Naam.
Kwa nini unapenda sana ku hang out na watoto wa kiume?
Ah, wanaume bwana mko real. Yes, tofauti na watoto wa kike. Sisi yani ni wanafiki sana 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 sana.
Really?
Yani mimi huwezi kunikuta nimekaa na tofauti labda na sometimes labda naye tofauti na naye, mimi huwezi kunikuta nimekaa na mtoto wa kike yoyote tena napiga naye story napanga kuhusu maisha.
Yeah.
Hakuna, kwa sababu najua mwisho wa siku ni unafiki, labda mtaibiana mabwana. Yani hamna cha maana ambacho mtaongea, lakini ukikaa na mtoto wa kiume story nyingi zitakuwa maisha. Unaona?
Yeah.
Na mwanaume akikwambia kitu ni kwamba kinatoka moyoni.
Anamaanisha.
Yes, kwamba umependeza. Yani amemaanisha. Mimi nishakuwa na rafiki, yani tukitaka kutoka, mimi nimevaa vizuri, nimependeza. Anaweza kwambia toa hiki. Usivae too common. Unaelewa vizuri? Alafu wakati huo yeye kavaa too common. Kwamba yani umemzidi. Alafu yeye ni mzuri sana kuzidi mimi ukiangalia. Lakini anaona kama vile yani unamzidi. Wakati huu mimi sina maisha yoyote.
Kwa kuna competition.
Ni rafiki yako mnaongea vitu vingi lakini bado mnakuwa yes.
Yeah.
Lakini pia nishakubahatika kupata rafiki ambaye nimetoka naye chini, tumekuwa pamoja, tukatoka Dar, tukatoka Nzega, tukaja Dar, tukafight. Yes, anaitwa T. She's so real. Yani yule ndo rafiki ambaye naweza nikawa naye maisha yangu yote. Labda Mungu akiamua tutengane. Yani yuko real na sometimes yeye ni mzinguaji kwa sababu ni Mungu Mungu sana. Lakini yuko real yule, nasema kwamba ni ana roho ya kiume. Sisi tumekutana tuna roho za kiume. Ndio maana naweza nikakaa na mtoto wa kiume nikaelewana naye, tofauti na kukaa na mtoto wa kike. Dakika mbili tunagombana.
Oh yeah.
Siwezi kiukweli.
Umesema hapa kuna issue ya kuibiana mabwana. Hii inakuwaje?
Wadada wa mjini akikuwa na labda sasa, mfano mimi ni mpambanaji. Mimi muda mwingi kama ndio nakuwepo kwenye event za wasanii kwa sababu napata mialiko na pia nakubali kwa sababu pia mimi mwenyewe nategemea kuwa huko. So utakuta mtu anakujaji kwamba why huyu leo yuko hapa, kila sehemu za wasanii yupo, hajui mimi nina malengo gani. Ma mimi ndio ni video vixen lakini nina malengo ya kuwa kama hawa ambao mimi naenda kuwa support. Kwa hiyo nategemea na mimi siku moja watakuja kunisupport kwenye jambo langu. Ndio maana nafanya kwamba natengeneza ukaribu mapema kwamba huyu mtu anajitoa sana hivi na hivi na hivi.
Unatengeneza ukaribu mapema. Yeah.
Yes. Sasa mimi muda mwingi waga kama sina kazi niko nyumbani. Kama siko nyumbani nipo Kariakoo.
Kwenye mizigo na nini ya.
Nakusanya order, yes, nakusanya order za watu. Ukiuliza wafanyabiashara wote Kariakoo wananijua. Kwanza wanashangaa, watu wanakuja Kariakoo wanajificha. Sijui mtu kavaa nikabu, si kwa nini ujifiche? Naambia why nijifiche? Kati hii ni sehemu ambayo mimi inaniingizia pesa na inaifanya huko kwingine napendeza, navaa, naishi, nalipa kodi, nasomesha wadogo zangu. Familia yangu inaishi vizuri, why niogope? Kwa hiyo napambana huku, nikija huku pia niko vizuri.
Ushawahi kuchukuliwa bwana
Nishawahi.
na rafiki yako?
Ya rafiki yangu.
Urafiki ukafa hapo hapo ilikuwaje?
Mimi na roho ya kiume nimekwambia. Tuko, yani mpaka leo tuko.
Ulimsamehe. Yeah.
Yeah.
Mpo mpaka leo alafu jamaa alijua kila kitu fresh.
Yani, yeah, fresh.
Au kuleta noma au kuleta msala?
No, hapana.
Ulikuwa umemchoka mchizi lakini.
Yani nilimchoka matukio mengi sana, lakini sio kwamba kwa sababu alitembea na rafiki yangu, kwa sababu hiyo ni tabia yake. Akimuona labda rafiki yangu niko naye nyumbani, labda nimemtagi, anaenda na DM. So haikuniumiza kwamba eti kwa nini ametembea na rafiki yangu, ila kwamba nilichoka matukio, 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 matukio.
Alishakuchapa matukio kama mangapi na rafiki zako?
Mengi sana. Mengi, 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 mengi.
Ni hatari sana. Lakini pia nawe ushawahi kuiba bwana wa mtu?
Mimi sikuwahi kubebwa na mtu, ila ilitokea nikatembea na mwanaume wa rafiki yangu ambaye sikuwa ninajua kama ana date naye. Tupo mkoani, ndio huyo rafiki yangu ambaye nakwambia tumetoka wadogo.
Huyo tiwe.
Yes. Alikuwa na mwanaume ambaye amezaa naye. Sisi baada ya kumaliza, mimi tumesoma mpaka darasa 7. Kwa hiyo yeye akawa amefaulia shule nyingine, mimi shule nyingine. After hapo hatukuwahi kuonana. Kaja kuja dai katangulia da, mimi bado niko nyumbani. Sasa alikuwa na huyo mwanaume wake ambaye amezaa naye, wameoana. Yule kaka karudi Nzega, ananiona mimi ndio nimetoka shule sasa nimemaliza form 4. Akaanza kunifuatilia fuatilia fuatilia. Mimi I don't know kama ana date na rafiki yangu na si hatujawasiliana muda mrefu, hatukuwa na mawasiliano yoyote. Tumeanza mahusiano hivi kama yana miezi miwili. Akanitafuta kwa sababu amesikia story. Akawa amenitafuta, baby mambo mimi fulani. Nikamwambia yeye za siku nini tunaongea. Akanitumia picha. Mimi sasa nina mtoto. Kunitumia ile picha iko yeye, huyo mwanaume na mtoto. I was like pigwa na shoti.
Okay.
Nikamwambia huyu ni mwanaume wako? Ananiambia ni mwanaume. Kumbe yeye ananichora kwamba ameshajua kile picha lote. Kwa hiyo ananichora mimi kama najua au nimefanya makusudi. Nikamwambia wewe mwanaume wako? Akaniambia yeye ni mwanaume wangu, nimezaa naye na tumeoana mwaka uliopita.
Okay.
Ila tu tuli break up. Kaambia mbona ni mpenzi wangu pia. Unaona? Akaniambia kweli? Nikamwambia yeye ni mpenzi wangu. Akaniambia basi mwanaume mimi nimezaa naye. Akaniambia wewe Mungu wangu, sasa nafanyaje? Sababu mimi nimejikuta mimi nampenda sana kiukweli.
Hapo ulikuwa umesha follow.
Yaani sana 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 sana.
Hapo tia asubiri kidogo.
Tia akaniambia no, it's okay. Kama nyinyi mmeanza mahusiano, sisi tumesha break up.
Okay.
Lakini mimi najua kwa watoto wa kike hilo swala halipo. Nikamwambia no, hapana, kama ni mzazi mwenzako basi mimi acha tu niachane naye. Mwanaume akaja kwanza akasema mimi nilikuwa sijui kama nyinyi ni marafiki, lakini ukweli yule ni mwanamke ambaye nilizaa naye na sasa hivi tumeachana kabisa, kila mtu ana maisha yake.
Akakuchana.
Ehe. Kwa mimi sioni ubaya mimi kuwa na wewe. Sisi hatuko pamoja. Basi tu mimi nikawa nimekata tamaa, lakini mwanaume bado akawa anaona anaweka nguvu kwangu, yes.
Ana moto.
Kama mimi nakupenda wewe. Afu huyo urafiki wenu nyinyi mmeachana muda mrefu, sijui na nini. Nikamwambia lakini sisi tumelelewa pamoja, ni kama familia. Basi tu mimi nikaa lakini tayari kaeka ile kwamba wewe umetembea na bwanangu, nitakukomesha. Uweze amini, baada ya miaka kadhaa hivi alikuja akanipiga tukio, akalipress. Nilikuwa na boyfriend wangu. Nikamtambulisha huyu rafiki yangu hivi na hivi na hivi. Baada ya kumtambulisha, baada ya wiki mbili, aliposti yeye yupo kwa bwana wangu. Lakini kavaa nguo ya bwana wangu.
Okay.
Kaambia, oh. Na anaongea kawaida, yes baby, niko sijui na nini, niko hapa ile. Anaongea kawaida, nikamwambia sawa. Fulani ananisumbua, ananiambia ananipenda, sijui na nini, uje kuonana naye. Nikamwambia okay. Kajua kumbe huyo ni mtu wa visasi ambaye analipiza kile ambacho kitendeka nyuma, ambacho mimi sikukusudia. Kilitokea bahati mbaya, lakini yeye alikusudia. I was like, tayari ni familia yangu, sina cha kufanya. Nikamwambia mimi sawa. Kwa hiyo walidate, mimi nikawa nimeachana na yule mwanaume. Mwisho wa siku walivodate wakamaliza, mwanaume tena hata kurudi kwangu, nikamwambia stop. Kitu hakiwezi kuwezekana tena. Basi.
Okay.
Lakini tayari ni mtu wangu wa karibu hivyo, tunasaidiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa mimi kiukweli siwezi kugombana na mtu wangu wa karibu sababu ya mwanaume.
Iko hivyo.
Yaani iko hivyo.
Kweli?
Hata kama uje mwanaume aje anioe, utachoka wewe. Mimi wewe tembea na rafiki yangu, lakini mimi siwezi kukuacha. Ukichoka utarudi nyumbani. Yeah. Nitachoka kama matokeo mengine.
Kwa hiyo huwezi kumwacha mwanaume akikuoa afu akatoka akaenda aka date na rafiki yako long as akirudi nyumbani fresh.
Siwezi kumwacha. Nitakuwa na kisirani kile cha kiwanamke kwamba why umefanya hivyo. Sawa, wiki mbili, lakini kwamba eti ni break up. Kwa sababu nimejifunza, yani nimejifunza. Mwanzo mimi nilikuwa mbishi sana kwamba naamini hakuna mwanaume anayecheat, anacheat makusudi. Lakini sasa hivi nimejua kabisa wanaume wote ni sawa. Hakuna mwanaume atafanya, yani kwa mujibu wangu na kujifunza kwangu na kuwa naona hata marehemu babangu mzazi ndo alivyokuwa.
Hiyo kwa mujibu wako lakini.
Kwa hiyo nimepata experience kwamba hata baba anamfanyia hivi mama. Kwa hiyo hamna kipya duniani. Kwa hiyo toka enzi zile mpaka sasa hizi wanaume si ndio? Kwa hiyo Hamna.
Nadhani hujapata. Hujapata mwanaume wa kumshika akatulia na nini.
Hapana.
Lakini nadhani sasa hivi upo sehemu nzuri.
Mimi niko single bwana.
Uko single.
Yes.
Hauko sehemu nzuri sasa hivi.
Yaani niko kwanza sijui kwanza niko single au siko single. Sijui I don't know.
Hujui kama una date au date.
Kwa sababu ni
Ila unajua upo kwenye mahusiano lakini hujui yanahusiana na nini.
yaani ni uhusiano ambalo yani sijui linahusiana na nini. Leo mnaweza mkaongea, kesho msiongee. Mnaweza mkakutana sehemu msiongeleshane, kesho mkaongeleshana. You see? Kwa hiyo mwanzo nilikuwa naumia sana, lakini sasa hivi naona kawaida tu kwamba nenda baba, nenda zunguka.
Ushazoea.
Najua kuna wenzangu naona foreni zao.
Okay.
Wana foreni zao. Ukichoka utarudi, na ukirudi mimi naona ni stress, mimi nawaza pesa omi.
Haiku stress kabisa.
Mimi nawaza hela jamani, na watu huku nyuma huku.
Kwanza kuwaza tena mapenzi nini watu.
Yaani na watu huku nyuma sikuhadisia, na watu wengi sana wananitegemea. Kwa hiyo
Kwa hiyo like mnaweza mkakutana sasa hivi moto ukawaka, na mkiachana hapo switch imezima.
switch mzima.
Inapita hata wiki
Wiki haipiti.
siku mbili tatu.
Siku mbili tatu. Yaani unaweza kumpigia mtu leo simu kuanzia asubuhi mpaka jioni asipokee, akaja kukupigia saa 8 usiku.
Ambayo kali hiyo pia.
Mke wangu uko wapi?
Mke.
Niko nyumbani baby.
Kumbe umeshaolewa.
Yaani ile tu unajua wanaume mnapendaga ile ushamkosea mtu. Kwa hiyo unajifanya kujizima data. Kwa hiyo na mimi najizima mara mbili yake. Mke wangu kama mume wangu niko nyumbani. Pole, ulikuwa pokea simu siku nzima, ulikuwa na shida gani? Kuna vitu nilikuwa nafuata, niambia, pole lakini si uko sawa. Yes, niko sawa. Basi sawa, usiku mwema. Asubuhi tunaanza vizuri tena hivyo hivyo.
Wewe huwezi kumblock mwanaume akikuzingua kama hivyo?
Na mblock na unblock. Hata na mfollow na unfollow.
Okay.
Ila zamani, sasa hivi no, sifanyi hivyo.
Sasa hivi unafanyaje? Ushazoea roho ya paka.
Sasa hivi ndo hivyo yani. Yani sasa hivi hivyo. I love you too baby. You cheat me, you cheat me, I cheat you back.
Kichina.
Yes.
Hapo kwa hapo.
Yani hapo msicheleweshe.
Okay.
Mimi nishaitokeaga na tumeenda sehemu. Tumekutana na yani boyfriend kanipa mwaliko. Tumeenda wote sehemu. Lakini yeye alitangulia.
Kwenye hiyo sehemu.
Yes. Kutangulia mimi nampigia simu, nimefika. Hapokei. Na naingia ndani nampigia simu, anashika simu anaiangalia, anatia mfukoni. Sasa yeye mwenyewe ndo kanipa mwaliko. Alafu yeye mwenyewe analeta mauzauza. Sawa. Yeye alikaa, kumbe alikuwa na mwanamke ko naye. Tumeenda Element. Kakaa pale. Yule dem kanipita kakaa katikati yangu.
Okay.
Alafu nikamwambia tu unachokifanya sio, tukalaumiana basi. Akaniambia hem tulia. Ananiambia tu yani kama anaona kama ni kawaida, yani ni simple. Nikamwambia sawa. Imepita siku mbili tatu hivi. Na mimi nilijua yule demu, wewe demu mimi hata sigombani na wewe. Na demu wala sikumuuliza wala sikumwambia chochote.
Okay.
Kwa sababu walikunywa akamaliza pale wakaondoka pamoja. Sababu mimi nilijua tu dada, yani wewe ni katika wale watu kwenye foreni waliwahi kupita na unaendelea pia. Kwa hiyo sikumuuliza chochote wala sikumnyari, kaambia tu ni sawa tu kawaida. After hapo baada ya siku mbili mwanaume tena arudi kwangu ananipigia simu anaomba msamaha, nikamwambia hilo swala haliwezi kuwezekana. Kwa nini nikusamehe wakati kitu umekifanya hadharani na rafiki zako wanaona?
Na ulimwambia?
Mwambie. Basi yani mwisho siku ndo wanaume mlivyo. Ila mimi
Lakini hiyo ni kwa experience yako. Mimi nasema hujapata mtu vizuri, mkashibana, mkashikana.
eti jamani
Lakini sasa hivi ni kama ume fall in love though unasema uko single. Unajua wakati unaimba ile verse ya Vanessa unasema ni mapenzi yamekuchanganya kabisa.
ndio hilo uhusiano ambalo jamani
Yaani huyu mtu ni yani kwanza umemwimbia.
nimemwimbia, lakini ndio hivyo sasa jamani, sometimes kama bipolar.
Kakupa nini kwani? Amekupa nini yani?
Hamna.
Mpaka kakuchizisha hivyo. Unajua hujawahi kujiexpress hivyo kwenye social media.
Nishawahi bwana.
Really?
Yeah, nishawahi.
Tukio lipi hilo?
Lishapita lakini nishawahi.
Lakini hii unajua mpaka umeimba, umejirecord.
Yes, nilikuwa natamani kupenda tena. Nilikuwa natamani Kuwa in love tena, nitreatiwe as a queen, lakini ndio hivyo, sometimes inakuwa yes, no. Kwa hiyo muda ambao naimba zile nyimbo ilikuwa gari limewaka, yani yes, hapa tunapendana, mke wangu, mume wangu, hivyo. Lakini baada tena kutoka pale simu
Tofauti. Hatari sana. Niliona video clip moja umepost like umegeuka nyuma kama unatembea and then ukaweka kama Mloganzila typing. Na unajua hapa kitu ambacho kimekuwa kina trend ni wadada pia kwenda kutengeneza shape na nini, Mloganzila and stuff like that. Na shape yako pia hata kwenye social media imetrend kidogo, muonekano na kila kitu. Hili ulikuwa umefanya kwa sababu tu ya kushtua au ni kweli ulipita nayo Mloganzila?
Hapana, yani nitumia tu ule msemo. Mimi Msukuma. Sawa. Unawasukuma ni tumebarikiwa tu natural. Mimi sijaenda sehemu yoyote. Alafu mimi kipindi niko mdogo, historia yangu, marehemu bibi alikuwa akiniogesha au akinipaka mafuta, anafanya zile hizi sehemu za umu, anafanya kufanyaje? Kuzibana hivi kama kuzichonga.
Okay.
Yes, kwa hiyo sisi wote, kwetu wote. Tena mimi ni kama vile natania.
Mmechongwa.
Kwa dada zangu wao.
Ni hatari kabisa.
Yaani ni kama jigo, alafu yani hiyo surgery yenyewe inasubiri. Kwa hiyo sisi tumetengenezwa tukiwa wadogo na marehemu bibi yetu, tulikuwa tunatengenezwa. Kama ni sikio limekaa vibaya analifanyia hivi, kama ni pua anaifanya hivi, yes.
Okay. Good experience hiyo.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. Kwa hiyo ile ulikuwa unawashtua tu watu kwamba yani waone vitu vipo.
Aiwa. Nilikuwa nawashtua tu watu wasiende Mloganzila jamani.
Haikuletei shida ile ukiposti kama vile nini DMs haziongezeki, machizi hawawaki?
DM nyingi sana jamani. Kwa sababu mimi kwa siku kupokea DM 200, 300 ya kawaida.
Za wanaume,
Napitaga tu naangalia hivi. Mimi najibu DM ambazo naona zina manufaa kama ya kazi, mtu anataka labda nimepost kitu, ndio DM ambazo najibu.
biashara nini hivyo.
Ya biashara.
Oh yeah.